Karibu sana katika kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambazo zimesheheni habari za michezo na burudani. Na leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 2018, Jumatatu tulivu kabisa. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Kagere azidi kupagawisha Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Simba yamuelezea Niyonzima, yamuelezea kitu gani? Basi ni gazeti lako hili la Jamvi la Habari uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine nasema kocha Siwa arudi Kenya. Ni kocha wa makipa amerudi kwao Kenya baada ya kushindana na upande wa Yanga. Na habari nyingine nasema Scolari hawa kocha Palmeiras Brazil. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti nyingine, gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba mabingwa Morocco kuvaana katika mchezo wa kirafiki utakaopigwa huko Uturuki. Na habari nyingine nasema Kinda Azam FC achemka Sauzi, ni baada ya kwenda kufanya majaribio huko, sasa inaonekana kwamba ameshindwa na sasa anarejea katika timu yake ya Azam. Kilimanjaro Queens ya wasili da ni baada ya kuchukua kombe la challenge kwa wanawake, ya rejea da ikiwa na kombe na kombe. Na gazeti jingine, gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa nasema zaidi arudi Azam baada ya kuchemsha Sauzi. Kilimanjaro Queens yatua Dar es Salaam, yatua Dodoma. Kilimanjaro Queens watua Dodoma. Na habari nyingine nasema Arsenal yailaza PSG 5-1 nchini Singapore katika michezo ile ya pre-season ambapo wamecheza mchezo wa kirafiki na kuweza kuichapa timu hiyo ya PSG magoli 5-1. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa nasema kiulaya zaidi yazidi kumkosha kocha Simba. Na habari nyingine nasema Mtibwa Sugar kufanya mtihani wa kimataifa Agosti 18. Na habari nyingine nasema Beyonce akanusha kuwa mjamzito. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mtibwa Sugar kufanya mtihani wa kimataifa Agosti 18 ni pale atakapopambana na Simba katika mchezo wa ngao ya hisani. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambana na habari kubwa nasema Yanga ndio basi tena, ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 3-2 nyumbani, hivyo kuibakiza timu hiyo katika nafasi ya mwisho katika kundi D katika kombe lile la shirikisho. UDC wa Kidoti Muro wao shubiri kwa Steve Nyerere. UDC wa Kidoti Muro shubiri kwa Steve Nyerere. Huyu katika upande wa burudani. Na habari nyingine nasema Simba full tambo Uturuki na Azam FC hiyo Uganda. Dozi ya 4G ya Liverpool ya mchefua Mourinho. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema Waarabu kumsaidia Mbelgiji Dosari Simba kucheza mechi mbili Uturuki kabla ya kurejea nyumbani. Na habari nyingine katika gazeti nasema la gazeti asema tutatisha na Aubameyang EPL. Sarri bado amsubiri ubora wa Morata. Na habari nyingine nasema Emery kumjumuisha Ozil manahodha watano ndani ya Arsenal. Na kesi sasa asaka malisho huko Zambia. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi katika upande wa michezo na pamoja na habari kubwa inayosema Yanga inakosea hapa kimataifa. Inakosea wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi uchambuzi huu ambao umechambuliwa vizuri kabisa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dida Manula waipa kiwewe Simba Uturuki. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema kwa Simba hii Yanga mjipange. Na habari nyingine nasema Kamuso kwa azua kizaazaa, Kaseke afungua akaunti. Ni baada ya kupachika bao akisaidia Yanga kusawazisha baadhi ya mabao wakati anacheza na Gormahia ikikubali kati yake ikikubali kipigo cha magoli 3-2. Na habari nyingine nasema hao Dida na Manula mbona kazi, mastaa hatari wa mapenzi. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema Arsenal yapewa ubingwa mapema. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Utaona ligi itakapoanza, je, itakuwa ni kama miaka yote ama namna gani? Haya. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti unapambana na habari kubwa nasema hasira Mourinho abwatukia matajiri zake Marekani. Na habari nyingine nasema Chelsea yamfukuzia Ramsey na paundi 30 milioni mkononi. Hii katika tetesi za mastaa majuu ambayo iko ndani ya ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwanaspoti.
Na gazeti jingine mahususi ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Yanga Sports Club basi tena kimataifa yachapa magoli 3-2. Na habari nyingine nasema Simba hii kuwalaza watu na njaa. Na habari nyingine nasema kesi yasema mpira ni kama baiskeli. Kama baiskeli namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi ndani ya gazeti la Bingwa Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 7 2018. Na habari nyingine nasema Zahera alalamikia hujuma Yanga. Ni hujuma gani zinazofanywa Yanga? Ni wachezaji wanaohujumu timu ama namna gani? Haya. Kocha Juve apotezea ujio wa Ronaldo. Ajui kama star kaingia Juve. Haya. Hadi sasa Emery ameshapata Arsenal ya msimu ujao. Upande wa mwisho gazeti la Bingwa na pamoja na habari kubwa nasema kavurugwa, Masho azidi kumchanganya Mourinho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Rooney aanza kufanya yake DC United na Madrid wampa kisogo Hazard. Guardiola asikiliza majeraha ya Mahrez. Guardiola asikilizia majeraha ya Mahrez yuko Manchester City. Na habari nyingine nasema hata amkuna Valverde na Klopp asema huyu Shaqiri si wa kawaida. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema kocha Simba ataka mabao 120, ampa mzigo mzito Kagere. Kiungo Rasta alilia namba Yanga. Na habari nyingine nasema Kaseke afunga Yanga ya chapwa. Mkataba wa Yondani wampa jeuri za hera Yanga. Na habari nyingine katika gazeti hili, katika chana habari zingine hizi ambazo hazihusiani na michezo sana, basi tuangalie ukurasa wa mwisho unasema Liver yaipiga United 4-1. Na habari nyingine nasema Chelsea ya muinda Aaron Ramsey, Bayern yapigwa na City. Hizo ndio habari ambazo zinakamilisha habari za michezo magazetini kwa siku ya leo katika zile kurasa za mbele za mwisho za magazeti ya michezo. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani na wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.